Nimwite, wacha nimwite.
Mimi nimchagua kwa hii huku ukatoa interview. Huyu ndo mwataka ongee. Huyu.
Dada yetu
Yesu wangu.
baada ya masiku lakini
Msinifanyishe interview nzuri, msifanyishe matatizo yake.
Ah, nalinda anakuita mawili tu matatu.
Fake. Fiti.
Nilikuwa namwangalia huku na mimi simuoni.
Ruwe Hakuna maji. Kuna
Ashika. Dadako hapo.
Haizi niacha huko. Haizi.
Naanzaje kwa mfano? Uone nimemaliza alafu namtafuta. Yaani nione.
Unaona ujipe roho.
Atwende. Bro, twende utaangalia picha baadaye. Nimeweka namba 2. Hebu weka nione venye inakaa.
Kuna
Ah, sawa.
Eh.
Twende. Eh, tunataka hivyo hivyo ama vipi?
Mm.
Ah, twende. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji ndani ya Sawa Media, niko na Van TV na pia niko na wengine hapa hivi. Tumekuja hapa hivi airport, ataweza kutuelezea kwa nini, because we have one of the best amazing actress ambaye ameact Sultana na pia alikuwa anafanya kazi na Dida. Karibu sana Zuu, Zuu, Zuu.
Asante.
Labda unaweza ukaambia nini watu? Tuko hapa airport.
Kwa hapa airport kuja kumchukua Dida kipenzi chetu. Tulikuwa twa expect arudi kama binadamu mwenzetu, lakini sasa tunamngoja kama mzigo. Sio kupenda kwetu, ni hali ya maisha. Yaani tuseme Mungu ameamua achukue, yeye ndo alitupatia na yeye ndo anachukua. We can't judge, we can't say anything bad. Mungu ameamua, I can't say much, lakini tunampenda sana Dida. Maanake katika set hata mkiona Sultana nzima, mimi ndo nimekuwa nikimsumbua sana. Hata alikuwa akiniona yaniuliza, ah, kwani leo hatufanyi content? Kwani leo zile content zote zenye nilikuwa nikimsumbua nazo, yeye mwenyewe tu alikuwa akiniita, akiniona tu yajua mimi namuita tufanye content na yeye. Si eti nilikuwa namchukia, zile ni content tu, but she's my personal person. My personal person. I loved her, I love her, and I will always love her.
Ah, labda unaweza ukaambia nini watu kuhusiana na kansa, kwa sababu unajua ulikuwa karibu na Dida na ulikuwa unamwangalia pia sana, labda unaweza ukamwambia.
I think ameugua sana Dida. Dida ameteseka sana sana sana, na kansa si ugonjwa wa mchezo, na si ugonjwa ule utasema eti msanii wafanya kazi alipwe vizuri mpaka anakuja kuomba pesa kusudi apate matibabu. Kansa si hata ukawa na pesa ngapi, lazima utakosa pesa mwisho wa siku, lazima utataka usaidizi kutoka huko nje. Kwa hivyo watu waache kusema sijui wasanii hawalipwi vizuri, waona wanaugua mpaka wanakuja wanaombaomba pesa. Huwa si kupenda kwa mtu kuomba pesa, si kupenda, lakini inafika time you'll do anything to save yourself ama to save your family, right? Yeah, so ilifika hiyo time ya Dida akaona I want to do anything to save myself. Wale ambao wanamjudge, I think you are very wrong.
Sawa sawa, sitaki kuuliza maswali mingi because naona tuko in a grieving moment and in a grieving time, si ndio? Ambia mafans wenu kitu moja.
Tunawapenda na saizi ni wakati wa kumwombea Dida to rest well na kuombeana sisi wenye tuliobaki, maanake kansa si ugonjwa mzuri. Yaani ujiombee tu ama uombee jirani yako asiwahi kushikwa na situation kama hii.